Sheikh Yusuf, mi kaka yako acha nikuinue. Na kuinua kwa kaka sio kwa ajili ya elimu. Kwa elimu wewe shekhe wangu, ila kwa kaka mi kaka yako, mi sina miaka 51. Inuka mdogo wangu, njoo wape watu raha, lakini uwape darsa yenye faida fil dunya wal akhirah. Uwape darsa yenye faida. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Siapa? La ilaha illallah, Allahu akbar. Ameinuka kwa sababu ya kuniadhimisha mi kama kaka yake, lakini anasema leo hahubiri, leo anafanya semina. Kwa hiyo darasa hii iko kwenye maandishi, anaomba aseme akiwa amekaa. Mimi kaka yake nimemridhia. Na nyie je? Na nyie wa baba huko? Basi inshallah, kaa shekhe, tupe vitu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan وهداه إلى اليقين وشرفه بالعقل والنطق على سائر الحيوان، وأوضح له دلالة ليستضيء بها على حل المشكلات من علوم الأكوان، وسخر له الملائكة والكواكب والجان، سبحانه الواحد المنان. أحمده على ما أودعنا من الفضل والإحسان. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد
Sallallahu alayhi wasallam.
وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، إما baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma huu ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu wabarik wasallam, mtume ambaye Allah tabaraka sema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea katika darsa letu ambalo tunakwenda kutazama baadhi almashakil, kwa maana baadhi ya matatizo ya aina mbalimbali, alafu kisha tunakuja kufanya dua adhimu mno kwa ajili ya kurejesha uadui na kadhalika Allah atuponye dhidi ya maradhi na mashaka yaliyotusibu kwa hurma na utukufu wake. Tusemeni inshallah, tusemeni tena inshallah.
Insha Allah. Insha Allah.
Lakini kadhalika tuone baadhi almashakil, baadhi ya matatizo, athari zake, vyanzo vyake na sababu zake. Lakini kadhalika tuone nini mtu anaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashaka hayo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Tusemeni inshallah. Yaqulu sahib kitabi albadili alislami, mmoja katika wanavyoni wakubwa ambaye ni sahib kitabi albadili alislami, bwana mkubwa huyu yeye ameeleza baadhi ya athari na mashaka mazito ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu, hasa yanayosababishwa na nau'un min anwa'i sihri, kwa maana na aina miongoni mwa aina hatari kabisa za uchawi ambazo inawezekana zikaleta balaa na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo yaliyo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad, nini tunaweza kufanya ili kuweza kupata ponyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Hili ndo jambo tunataka tujuzane, tufahamishane, tuilmishane ili kadhalika mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, ndugu zangu, Siku ya jana tulimnukuu mwanachuoni sahib kitabi al-Badili al-Islami ambaye kadhalika ametueleza kuna aina 9 hatari sana za sihri, kwa maana za uchawi. Akasema ya kwanza kuna kitu kinachoitwa sihru tafriq. Ya pili akasema kuna kitu kinachoitwa sihru rabti. Ya tatu akasema kuna kitu kinachoitwa sihru aljawarih. Na ya nne akasema sihru alkhawf. Na ya tano akasema sihru alfashli walyasi walfaqri. Na ya sita akasema ni sihru aljunun. Ya saba akasema ni sihru ta'tili ziwaj. Na ya nane ni sihru almahabba au tiwala. Na ya tisa ni sihru tahyij. Ni aina 9 hatari sana ambazo tunasema zimeenea sana katika zama tulizonazo, katika baadhi ya majumba na katika baadhi ya familia. Hizi aina nitaibainisha aina moja tu katika aina zote hizi 9, alafu kadhalika tuone kwa kila mmoja ajitathmini mahala alipo. Je, hizi zinazotajwa zimekwisha muathiri au zimeathiri familia yake au zimeathiri jamaa zake? Kama ndiyo, nini tunakusudia kufanya kwa utaratibu sahihi wa Allah tabaraka wa taala na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema mwanachuoni huyu sahib kitabi al-Badili al-Islami, ambaye yeye huyu ameeleza aina ya kwanza ya sihri kwa maana ya uchawi ni aina inaitwa sihru tafriq, yani uchawi ambao una uwezo wa kuwatenganisha watu ukasababisha mizozo katika majumba ya binadamu, baina ya mke na mume, baina ya baba na mama, baina ya watoto na wazazi, baina ya ndugu na ndugu. Huenda ikaweza kuleta athari na mashaka mazito kabisa katika afya na maisha ya binadamu. Ni miongoni mwa matatizo makubwa ambayo yameenea sana katika baadhi ya majumba ya binadamu. Lakini akasema mwanachuoni huyu ya kwamba aina ya uchawi huu takriban una vitu vinavyoitwa wasailu tafriq. Zipo njia ambazo wanazozitumia baadhi ya wachawi na njia hizo zikaleta athari na mashaka makubwa sana katika afya na maisha ya binadamu. Nataka usikie vizuri ndugu yangu hapa, njia hizo ni njia gani? Wanapitaje hawa wachawi katika kutengeneza sihru tafriq? Vipi inaweza kutoka na kwenda kuathiri kwa mujibu wa mwanachuoni huyu? Lakini kadhalika nini unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashaka haya kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala? Tusemeni inshallah. Kisha baada ya hapa tutaingia rasmi katika dua adhim ambayo itakayokwenda kutunusuru dhidi ya mashakili na mashaka mazito kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni inshallah. Semeni tena insha Allah. Dua tutakayofanya ni dua adhim. Hatutafanya dua za ubabaishaji, tutafanya dua kwa maana ya dua. Allah tujalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hali hiyo, ndugu zangu, imma aghrad wa wasailu tafriq, viashiria na njia ambazo wanazozitumia wachawi kuwafarikisha baadhi ya watu, kuwatenganisha, kuwasababishia watu kufeli katika mambo yao, kuwasababishia watu kuharibikiwa katika kila wanachofanya. Ni nini ambacho, wasaili gani au njia gani ambazo wanazitumia wachawi katika aina ya uchawi huu unaitwa sihru tafriq, ili tuone namna kuweza kunusurika biidhnillah tabaraka wa taala. Anasema mwanachuoni sahib kitabi al-Badili al-Islami, anasema njia ya kwanza miongoni mwa njia ambazo wanazozitumia baadhi ya binadamu katika kutengeneza aina ya sihru tafriq, anasema inqilabu al-ahwali faj'atin min hubbin ila bughdin. Njia ya kwanza anasema ni kubadilika hali za watu, kwa maana mara kadhaa watu wanakuwa wanabadilika katika hali zao, kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine. Lakini mara kadhaa inqilabu ahwali faj'atin, maana yake ni kubadilika kwa watu hali zao ghafla, min hubbin ila bughdin, kutoka katika hali ya mapenzi kwenda katika hali ya hasira za hali ya juu.
Ndio utamwona mtu akiwa na mume wake au akiwa na mke wake au akiwa na wazazi wake, anakuwa katika mashaka makubwa. Wanaongea vizuri, lakini muda mfupi baada ya mazungumzo mazuri utaona tayari pale pale panabadilika, tayari mtu kashaingia hasira, tayari panaanza sintofahamu baina ya mke na mume, baina ya mzazi na mtoto wake, baina ya ndugu na ndugu, na baina ya mtu na mtu, panatokea mazonge yaliokuwa makubwa. Fahamu, inawezekana ewe ndugu yangu hapo ulipo umefanyiwa uchawi katika aina inayoitwa sihru tafriq, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Hii ni hali ambayo inaweza kujitokeza katika mashaka na athari kama hizo. Sihru tafriq ni hatari sana, wasaili yake au njia yake ambayo wachawi wanaitumia ni kutengeneza hasira kwa mmoja kati ya watu wawili au wote wawili. Wanakuwa ni watu wenye hasira za haraka mno katika kuharibu utaratibu wa ishtighal, utaratibu wa nyumba katika mazingira kama hayo. Sasa jitathmini, ikiwa nyumbani kwako, baina yako na mzazi wako, baina yako na mwanao, baina yako na mumeo, au baina yako na mkeo, au baina ya ndugu na ndugu, kuna mashaka kama haya, inawezekana mtu huyu amesibiwa na aina ya sihri au uchawi ambao unaitwa sihru tafriq, ambao ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu, kwa mujibu wa mwanachuoni sahib kitabi al-Badili al-Islami, namna alivyoeleza katika mashakili kama haya. Hii ni wasaili ya kwanza, ni miongoni mwa njia moja katika njia 11 ambazo zinazotumiwa na wachawi katika kuleta mizozo na farka na mabalaa katika afya na maisha ya binadamu. Nani na nani mambo haya anaona yanatokea kwake, anakuwa na hasira za ajabu, ili tuweze kumwelekeza nini afanye, Mwenyezi Mungu amnusuru. Mikono juu kwa yule ambaye anakuwa na hasira kupita kiasi, wakati fulani anazungumza na ndugu yake au jamaa yake au mumewe au mkewe katika hali nzuri, lakini ghafla tayari hasira zimempanda. Inshallah nakwenda kuelekezeni nini mfanye ili Allah kunusuruni na mashaka na balaa hizo. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Lakini pia katika dua yetu ya leo tutamwambia Allah tabaraka wa taala awaangamize masahir, wachawi wote ambao sifa zao ni kutufanyia mabalaa haya yakiathiri katika familia zetu, yakiathiri katika majumba yetu, kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, ili tupate neema na tuishi katika hali ya faraja na amani kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni inshallah. Hii ni wasail, ni katika njia, ni wasilatul ula, kwa maana ni njia ya mwanzo ambayo wachawi huitumia kutengeneza hasira zisizokuwa za kawaida, ndiyo inaitwa asihru tafriq kwa mujibu wa mwanachuoni sahib kitabi al-Badili al-Islami. Lakini akasema njia ya pili ya aina ya uchawi huu ambayo wanaitumia baadhi ya wachawi kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu, anasema gharsu budhuri al-firqa, ni huyu mchawi si njia ya pili anayoitumia ili kuleta mizozo na balaa kubwa katika afya na maisha ya binadamu ni kupandikiza mbegu ambayo mbegu hiyo italeta mizozo na mabalaa ya hali ya aina yake. Nikuulizeni swali, nani anaijua mbegu hiyo ambayo inapandikizwa na wachawi ili kuleta athari? Yupo anayejua? Sasa inshallah nataka nikufahamisheni leo ili mweepuke mbegu hiyo na kadhalika muwe katika hali ya aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Gharsu budhuru alfirqa ni kupanda mbegu ambayo inaweza ikaleta farqa, mizozo, inaweza ikaleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Sasa hapa nataka ndugu yangu uwe makini sana, alafu jitathmini katika familia yako, jitathmini wewe mwenyewe, tathmini wazee wako, tathmini jamii inayokuzunguka. Je, haya tunayoyasema yamejiri? Kama ndiyo, insha Allah tunakwenda kuelekezana namna ya kuweza kujinusuru wewe mwenyewe ukiwa nyumbani dhidi ya mashaka haya. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Kupandikiza mbegu ya farqa, anasema mwanachuoni sahib kitabi al-Badil al-Islami, kasui dhann, mmoja katika wasail, kwa maana njia maalum zinazotumiwa na aina ya wachawi hasa wanaofanya uchawi wa aina hii inaitwa sihru tafriq. Maana yake ni kumsababisha mwanadamu kuwa ni mwenye dhana mbaya wakati wowote.
Hii ni badhru, ni mbegu maalum ambayo inapandikizwa katika mioyo ya watu ambao tayari wamerogwa katika mfumo wa uchawi unaitwa sihru tafriq, hali ambayo itakawapelekea kuwa ni watu wenye dhana mbaya tu. Yani mtu anakuwa hana dhana nzuri. Mumewe kachelewa kazini, yeye hisia zake mume huyu kapita kwa hawara, kumbe sivyo. Ni tayari mwanadamu huyu tayari mchawi kaishafanya balaa na kupandikiza katika kifua chake au katika moyo wake mbegu ambayo sifa yake ni kuleta dhana mbaya kila nyakati. Ndio utaona mwanamke ametoka hapo amekwenda dukani, mume tayari hisia zake mwanamke huyu kaenda kwa mwanamume, kumbe sivyo. Kumbe tayari kuna mtu anachezesha mchezo huo, amekaa pembeni anakutazameni katika hali za namna hiyo, anakutengezeni suudhan. Kuwa na dhana mbaya ni moja katika wasail au njia maalum ambazo zinazotumiwa na wachawi katika aina ya uchawi unaoitwa sihru tafriq. Ukiliona hili limethibiti kwako, nyumbani kwako, katika familia yako, ndiyo tunataka kuelekezana nini ufanye Allah kunusuru na mashaka haya biidhnillah. Semeni inshallah. Lakini kadhalika wasui tafahum, akasema mwanachuoni huyu, lakini kadhalika na kufahamiana vibaya. Ndio utaona mume akisema, mke ana tafsiri yaliyosemwa na mume wake katika fasiri ambayo itakayopelekea mizozo, au mume anafasiri maneno ya mkewe katika tafsiri ambayo itapelekea mizozo. Usifikiri wakati mwingine ni hali ya kawaida, la, kumbe kuna mtu tayari ameshaseti mitambo yake, anajua kwa namna hii basi anawahesabieni masiku au masaa ya nyinyi kuwa katika hali ya mizozo na migongano ya hali ya juu. Ukisoma katika Suratul Baqara aya ya 102, Allah tabaraka wa taala ameyasema mambo haya katika hali ya ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Ikhwani, kuna wasaili 11, njia 11 za aina ya uchawi huu sihru tafriq, ambazo njia hizi wanazitumia wachawi katika kuleta athari na mashaka makubwa katika afya na maisha ya binadamu. Na ukumbuke katika siku ya jana tulisema sihiri hizi, kwa maana uchawi huu umegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Kuna sihru lazimun wa sihru mutaaddi. Tunaposema sihru lazim, maana yake ni uchawi ambaye kama atarogwa baba basi utabaki kwake huyo huyo aliyorogwa. Lakini sihru mutaaddi ni uchawi ambao kama atarogwa baba basi utahama, utakuja kwa mama, utakwenda kwa watoto, mtajikuta familia nzima mna matatizo yanayofanana. Ndio inaitwa sihru mutaaddi. Lakini nao una vipengele 13 ambavyo inshallah katika semina zetu na darasa zetu tunazoendelea hapa biidhnillah tabaraka wa taala tutakuja kuelekezana kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni inshallah. Ikhwani, ndugu zangu, wakati nao nikitazama naona wanakimbia sana na tunataka kuingia katika dua. Jana tulisema watu waje na punje 7 za ubani. Nani na nani amekumbuka kuja nazo? Tusemeni la ilaha illa Allah. Na hapa tunakwenda kufanya kitu chenye hakika na Allah tabaraka wa taala atatujibu ndani ya masiku ambayo tuko hapa tunafanya darsa zetu hii na makongamano yetu haya. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena inshallah. Biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Basi katika wakati huu ni waombe sasa walio mbali tusogee karibu, maana tunataka tungurumishe dua sasa. Walio mbali tunaomba wasogee karibu, na kwa kina baba huku mimi naomba wasogee kabisa mpaka mbele hapa. Nataka leo tufanye kitu cha aina yake biidhnillah tabaraka wa taala. Nilikwambieni mimi zile dua ya Jabaru ya Jabaru mimi sizifanyi hizo wala sizihitaji. Tunahitaji tufanye dua kwa maana ya dua yenye misingi sahihi ambayo inayokubalika kisheria, ambayo yenye misingi sahihi iliyokuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Kwa hiyo niwaombe walio mbali wasogee karibu. Kwa mujibu wa mtume wetu Muhammad, safu za mbele msikitini ndizo ambazo zenye neema na fadhila kubwa. Sasa wewe ukikaa mbali inawezekana ukawa ni mtu ambaye utachelewa sana kupata majibu. Kwa hiyo tusogee tuwe karibu karibu hapa ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahil karim. Insha Allah al-akhi Sheikh Tito atakuja kutoa mwongozo ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi atatupa namna gani, maelekezo gani Kisha tuingie kwenye hilo jambo lenyewe, na Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu. Semeni amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin. Tuseme tena amin.
Ile dua maalum, dua ambazo tunazijua sisi. Tukisema maalum ushaelewa tunamaanisha nini. Ifanye ile dua ambazo majibu yake ni siku chache kutokea sasa. Mwenyezi Mungu akajalie iwe hivyo. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akawaambia Waisraeli wachache waliomwamini, basi tukimbieni nyinyi mlioamini, tukimbie. Wakati Mungu anamwambia Musa akimbie, hakumwelekeza akimbilie wapi. Kimbia tu. Nabii Allah Musa akawa anakimbia, akafika mahala kule alipokwenda akakuta kuna bahari mbele, hawezi kwenda tena wala nyuma hawezi kurudi. Maana yake akirudi nyuma Firauni anamkamata anamuua. Mbele hawezi kwenda kwa sababu bahari ni kubwa, na vile vile hakuna boti, hakuna mashua, hakuna ngarawa ya kuweza kumvusha. Musa atafanya nini? Anawageukia Bani Israila. Bani Israila anamwambia Musa, tushakustukia. Kwa nini wanamwambia wewe siku zote unaitwa Musa bin Firauni, baba yako ni Firauni? Watu walikuwa wanajua Musa ni mtoto wa Firauni na aliyekuwa si mwanawe, alimlea tu. Kwa hiyo wakamwambia, tunajua wewe Firauni unamwita baba, kwa hiyo hii ni mipango yako wewe na Firauni na baba yako mmepanga mje kutuchinjia baharini, tushakustukia. Mmetuleta hapa kwenye bahari ili Firauni asipate shida, hata damu yetu isionekane. Asante bwana. Musa anamwambia Bani Israila hakuna mpango kama huo. Anamwambia kama hakuna mpango huo, fanya jambo tutoke katika nakama kama hii. Na baadaye Musa anawaambia subirini. Anakwenda kumuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tushakwama, hakuna njia mbele, hakuna njia nyuma, tufanye nini? Allah akamwambia, sifa yangu mimi ni kutoa njia sehemu ambayo hakuna njia. Sikiliza nikwambie, hapo Muislamu inawezekana. Kuna biashara zako unafanya, unatamani hiyo biashara ikutoe, lakini kwa sababu kipato chake na faida yake ndogo, unaona kama siwezi kutoka kwa biashara hiyo. Sikiliza, si umeona hakuna njia? Leo kwa dua hii, biashara hiyo hiyo ndio itakuwa njia ya kukutoa. Semeni insha Allah. Biashara hiyo hiyo unaoifanya leo ambayo kipato chake kidogo ndio njia yako ya kutoka. We unayefanya kazi, mshahara wako mdogo, kila ukitafakari mshahara huu nitafanya nini, kodi ya nyumba hii hii, kusomesha watoto huu huu, nitatoka lini, lini nitajenga nyumba, lini nitanunua gari kwa mshahara huu. Allah leo tunakuahidi kwa mapenzi yake, mshahara huo huo leo ndio sababu ya kutoka kimaisha. Mimi sina shaka na hilo. Kuna mtu ana shaka na hilo hapa? Mimi sina shaka na hilo. Nabii Allah Musa anamuuliza Allah, nifanyeje? Allah anamwambia sasa, si ushakwama, si ndo huna njia? Ngoja nikuonyeshe kwamba mimi ndio Allah. Hapa kuna watu mshakwama, hamna njia ya kutoka, si ndo hivyo? Kwa dua hii leo Allah atawaonyesha kwamba yeye yupo kwenye maisha yenu. Ondoa, una wasiwasi gani na Allah yupo bwana? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, wakikuuliza kuhusu mimi, mimi niko mahala nasubiri waniombe niwape. Yani hivi sasa tunavyoanza kuonyesha ishara, Sheikh Diwani aliposema tunakwenda kufanya dua adhim, Allah sasa ameshakaa attention, anasubiri katika wale nani na nani anataka kupewa. Ya Rabbi, sote tunataka, na leo lazima Mwenyezi Mungu akatupatie. Semeni insha Allah. Nabii Allah Musa alayhi salam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, idrib biaswaka albahri, Musa, hiyo fimbo ulionayo mkononi hebu kaipige bahari. Nabii Allah Musa anasogea karibu na bahari mpaka anaenda kuipiga bahari, hajui kitatokea nini. Anakwenda kwenye bahari anaipiga, Mwenyezi Mungu anaigandisha bahari vipande viwili, kimoja kule kingine kule, tope zinakauka, panakuwa pakavu. Allah anamwambia Musa, hiyo ndo njia ulioitaka, sasa unatakiwa upite. Nabii Allah Musa akaanza kuogopa. Ili tukio zito, si la kitoto. Wewe leo tu mfano unakwenda zako hapo feri, unapiga story na mwenzako, unaona bahari imeganda ghafla, unaweza ukafa ujue. Sio tukio dogo hilo. Nabii Allah Musa anamwambia Mungu, umenielewa? Unajua Musa alidhani alivyomwambia Allah nifanye nini, akadhani Allah atamwambia Musa, hapo kwa nyuma kuna njia ya bodaboda, hebu pita hiyo. Alidhani ataambiwa hivyo, lakini kumbe Allah yeye ni kibri, huwa anafanya mambo yaliyoshindikana. Si tushashindwa? Basi Allah leo tumwache akatufanyie yaliyoshindikana.
Semeni insha Allah. Nabii Allah Musa alayhi salam anaonyeshwa njia, anamuuliza ya Rabbi, hii ndio nini? Allah anamwambia hiyo ndio njia yako salama, unatakiwa upite. Musa anawageukia Bani Israeli anaambia wote mliohitaji njia, njia ndo hii. Baadhi yao wakasema umpitishi mtu. Musa, hii bahari unatuambia njia, toka lini bahari ikatoa njia? Baadhi yao wakasema madamu aliyefanya ni Mola wetu tutapita. Wachache wakasema tutabaki hapa, Firauni akija tunamwambia mzee, wewe ndo Mungu mwenyewe, Musa muongo anatudanganya. Baadhi wakabaki, Musa akapita. Firauni anakuja na jeshi lake kwa presha kubwa, kufika pale anaikuta bahari imeganda na Musa ndo yule anakwenda na watu wake. Firauni akawageukia askari wake akawaambia, jamani, the game is over. Ule mchezo wa kumsumbua sumbua Musa tuishie leo, mwisho wetu leo. Musa tusimsumbue tena. Wanamuuliza kwa nini? Anawaambia hivi, nyinyi mnadhani nani anaweza kugandisha hii bahari kama sio Allah? Firauni huyu. Sikiliza nikwambie, kuna watu kwa namna unavyoishi leo, kwa dua hii itakayofanywa unaenda kubadilika kimaisha. Wale maadui waliokuwa wanakufatafata nyumbani kwako wanakuroga, kazini kwako wanakuroga, watakuona unabadilika. Alafu wakienda kwa wachawi wao, waganga wao, wakiwaambia mbona yule mtu tunamroga lakini haribikiwi, mganga atawaambia anayefanya vile Allah, mwacheni yule. Semeni insha Allah. Atawaambia hata mimi siwezi. Hujawahi kusikia mganga anasema kesi yake mimi siwezi? Hamjawahi kusikia hiyo? Ndivyo atakavyokwenda kusema leo dhidi ya maisha yenu. Seme tena insha Allah. Nabii Allahi Musa alayhi salamu anapita katika ile bahari. Firauni anawaambia askari wake turudini. Askari anamwambia tupe sababu ya kueleweka ya kutuambia turudi. Firauni anawaambia aliyoyafanya yale ni Mungu wa kweli, hawezi kufanya binadamu wala mchawi wala jini yoyote. Mmoja katika askari yake akamwambia, mzee, mbona unatuchanganya? Kwa nini? Wakamwambia, kwani Mungu aliyoyafanya yale Mungu gani? Si ni wewe? Na Firauni anapenda kuitwa Mungu. Akawaambia eti inawezekana ikawa Mungu mimi eh? Wakamwambia sawa, inawezekana ni wewe. Akawaambia basi kama mimi twendeni. Inna lillahi. Kuna waganga watajifanya wanakomaa na hali yako itakayobadilishwa leo kwa dua, watasema hamna lolote na muweza. Na kwambia hivi, mchawi mganga atakayejaribu tena baada ya leo amekwenda na maji. Semeni insha Allah. Lazima aende na maji. Hapa anaombwa Allah, hapa ombwi yoyote zaidi ya Allah. Na bahati nzuri Sheikh Diwani ni mwalimu anayejua haya mambo. Ziko dua akikufanyia shekhe, kuna dua huwa zinajibiwa ndani ya masaa 24, kuna dua zinajibiwa ndani ya siku 7. Vifurushi hivyo vya dua. Leo tunajiunga na kifurushi cha wiki. Semeni insha Allah. Leo tutajiunga na kifurushi cha wiki. Nabii Allah Musa alayhi salam alipovuka katika ile bahari, Firauni akasema mfuate. Wakati Firauni anamfuata sasa, wakati Firauni anakwenda ameshamkaribia, baina yake na Musa ni kama katika turubali hilo hapo, Firauni iko hapa. Watu wa Musa anamwambia Musa, Firauni anatukamata. Nabii Allah Musa anamwambia hana jeuri ya kutugusa Firauni, mwacheni. Watu wa Firauni wanamwambia tukimbie tukawakamate. Wakati Firauni anajiandaa kutoa mikuki na watu wake kuwashambulia watu wa Nabii Allah Musa, pale pale askari mmoja anampiga Firauni, anamwambia mzee, geuka nyuma. Firauni anaangalia nyuma, anakuta bahari imejifunga nyuma yake. Firauni anatazama mbele, anakuta bahari inajifunga mbele yake. Wamewekewa mpaka baina yake na Musa wamkaribii. Mpaka huu ambao Allah aliuweka kwenye bahari ndio anakwenda kuuweka kwenye maisha yetu, baina yetu na wachawi na mashaitani. Semeni insha Allah. Tunatakiwa tuingie kwenye dua. Tuko tayari kwa ajili ya dua? Sasa dua yetu itakuwa na masharti manne. Shekhe ametanguliza tuyaeleze masharti haya ili yeye aingie katika dua. Kila mtu aliyeteswa katika maisha yake. Kuna watu mnapita katika maisha magumu sana hapa. Japokuwa kuna baadhi ya watu wanadhani kule kupita katika maisha magumu ndo ishara ya peponi. Unajua kuna mtu mwingine anavyoishi kwa dhiki sana, anasema mimi kwa dhiki hii nikifa peponi. Tunajidanganya. Kwanza Allah hana mpango wa kuwafanya watu kuwa maskini. Sikia nikwambie, Mpango wa umasikini sio Allah, tusimsingizie. Allah hataki watu wawe maskini. Allah anapenda kumuona kila mtu ana maisha ghali. Ukitaka kuliamini hilo, angalia mwenyewe alipotuambia akasema, mkiniomba dua semeni hivi, Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati. Mnazijua hasanatan za kidunia? Allah anasema niombeni nikufanyieni nzuri dunia yenu, halafu nikaifanye nzuri akhera yenu. Kwa nini? Kwa sababu mtu mwenye dunia mbaya hawezi kupata akhera nzuri, na mtu mwenye dunia nzuri hawezi kupata akhera mbaya. Chukua hivyo vipimo. Nitakupa mfano hapa hapa. Leo unaingia zako msikitini, unataka kuswali, ile unafika kabla imamu hajakimu swala, kabla mwenye kukimu hajakimu swala, simu yako ikaita uko mlangoni. Ukiangalia anayekupigia baba mwenye nyumba, kwa heshima tu ukasema unampokelea. Kupokea, mwenye nyumba anakwambia, ndugu yangu, nimekuvumilia muda mrefu deni langu la kodi, sasa leo ukitoka msikitini unipe kodi yangu, kama huna natoa vyombo vyako nje, utajua mwenye pa kulala. Na we mfukoni mwako huna senti 5, kuna swala utakao swali hapo? Thubutu. Swala yako yote utakuwa unataja majina ya watu tu. Allahu akbar, nikitoka hapa naenda kwa Bakari nikampige mzinga. Samallahu liman hamida, Bakari mgumu, labda Saidi. Takuwa mchezo ni huo. Kwa nini? Kwa sababu dunia yako mbaya. Rabbana atina fid dunya. Tuingie kwenye dua, tuseme inshallah.
Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala. Sasa tunaingia katika dua na tunaomba dua yetu tuitikie kwa hari na hamasa. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema hakika Allah tabaraka wa taala anawapenda waja wanapoingia katika sala la ibada, basi wanaingia katika hali ya uchangamfu. Kwa maana tusiwe tunaitikia dua kama watu ambao tulionewa, tuitikie dua kwa maana tunayemwambia anaweza na atatufanyia kile ambacho tunachotamani. Tusemeni inshallah. Kwa hiyo inshallah tutaweka nia, alafu tutaingia katika dua. Dua yetu tutakwenda kuitikia shifauka narju. Twende sambamba, twende wote. Tuseme shifauka narju.
Shifauka narju,
Shifauka narju.
shifauka,
Tutoe sauti, yani hata kama maneno yapati hivyo hivyo, wewe tafuna tafuna ulimi. Shifauka narju.
shifauka narju,
Ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali
ilahi ilahi, anta ta'lam kaifa
ajib du'aana bijahi rasuli.
du'aana bijahi rasuli.
Sasa utakuwa tunasema shifauka narju Allah, shifauka narju Allah, ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu du'a ana bijahi rasuli Allah, shifauka narju Allah, shifauka narju, shifauka narju. Ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu du'aana bijahi rasuli Allah, shifauka narju, shifauka narju Allah, shifauka narju Allah, shifauka narju. Ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu dua ana bijahi rasuli Allah. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tutavyokuwa tukiitikia dua yetu kwa hari na hamasa. Inshallah tuweke nia, shika ubani wako mkono wa kulia, alafu tuweke nia, kisha baada ya dua tutaelekeza nini tunafanya katika kutumia katika ubani huo inshallah. Weka nia, mwambie Mwenyezi Mungu akufanyie kile ambacho unachotamani katika kheri, akunusuru kutokana na kila aina ya maradhi, akujalie mafanikio katika yale unayoyafanya inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati almubarakati almu'azzama almukarrama ya qadi alhajati ya mujib ad-da'awati ya muqil al-atharat ya man idha du'iya ajaba ya man idha su'ila minhu a'ta ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
إلى حضرة نبينا محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم زده شرفا وكرما محبة ورفعة وجلالا وتعظيما يا من على كل شيء قدير. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضى لنا بها جميع الحاجات، تطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. إنك على كل شيء قدير. فاعلم أنه لا إلا الله لا إله إلا الله لا إله Allah, la ilaha illa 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 لا إله إلا الله الملك الحق المبين محمد رسول الله صادق الوعد الأمين. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم ربنا انصرنا من شر الأشرار ومن كيد الفجار ومن شر طوارق الليل والنهار، إلا الطارق يطرق بخير يا أرحم الراحمين آمين. شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله. إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي، أجيب دعاء أنا بجاه رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون، إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم يا من نوره في سره وسره في خلقه، أخفنا عن عيون الناظرين والباغين والطاغين وقلوب الحاسدين، كما أخفيت الروح في الجسد إنك على كل شيء قدير. شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله. إلهي إلهي أنت تعلم كيف حال، أجب دعاءنا بجاه رسول الله. اللهم يا من نور في سره وسره في خلقه، اخفنا عن عيون الناظرين والطاغين وقلوب الحاسدين، كما أخفيت الروح في الجسد إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. اللهم يا من نور في سره وسره في خلقه، أخفنا عن عيون الناظرين والباغين وقلوب الحاسدين والباغين، كما أخفيت الروح في الجسد إنك على كل شيء قدير. شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله. إلهي إلهي أنت تعلم كيف حال، أجب دعاءنا بجاه رسول. فأغشيناهم فهم لا يبصرون، وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون، إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين.
Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Wajaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni arrahmanu bidurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Inni idhan lafi dalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila adkhulil jannata qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdhi wa qada'i al hawaij fi dunya wal akhirah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Shifa'uka narju Allah, shifa'uka narju Allah, shifa'uka narju Allah, shifa'uka narju Allah. Ilahi ilahi anta ta'lamu kaifa hali ajibu du'aana bijahi rasuli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik wa sallim. Allahumma akrimna bil fahmi wal hifdhi wa qada'i al hawaij fi dunya wal akhirah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Waj'alani minal mukramin. Wama anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas samaa wama kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum khamidun. Ya hasratan ala al-ibadi ma ya'tihim min rasul illa kanu bihi yastahzi'un. Alam yaraw kam ahlakna qablahum min al-qurun annahum ilayhim la yarji'un. Wa in kullun lamma jami'un ladayna muhdharun. Ayatun lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Waja'alna fiha jannatin min nakhilin wa a'nab wa fajjarna fiha min al-uyun liyakulu min thamarihi wa ma 'amilathu aydihim afala yashkurun. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahar fa idha hum mudlimun. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. ذلك تقدير العزيز العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله. إلهي إلهي أنت تعلم كيف حالي أجب دعاءنا بجاه رسول. اللهم إنا نسألك من فضلك العميم الواسع سابق ما تنينا به عن جميع خلقك إنك على كل شيء قدير. شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله، شفاؤك نرجو الله. إلهي إلهي أنت تعلم كيف حال أجب دعاءنا بجاه رسول الله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Inshallah tunyanyue mikono tumwombe Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabal faqri warzuqna nadhara ila wajhikal karim. Ya Rabbi ya Allah, tunakuomba bihaqi bismillahi awali naandika na Rahmani na Rahimu asiye mithali kwa jina lako Dayani, tunashtakia dhufu alhali bi amradi wa fuqdani. Taqabbal ya mannanu yakun fakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja mpenali ya Rahmani.
Umkidhie na haja, mambo yawe sahalani, umjalie na faraja kila wakati abadani. Taqabbal ya mannanu yakun fayakun, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Inshallah, Mtume anasema sisi tunaomba dua, majibu yanatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na kesho biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuombeni mje mmevaa stara, kwa sababu kesho tunataka tufanye vitu vikubwa sana hapa biidhnillah. Semeni inshallah. Maana yake kesho tutafanya dua maalum ambayo dua hiyo tunakwenda kusachi kwa kila mwenye mashaka ya kishetani hapa, na inshallah tutatoa njia sahihi kwa mujibu wa Qur'an na Sunna namna ya kunusurika. Tunataka mpaka tunamaliza semina yetu hapa siku ya Alhamisi, basi wale wenye mashakili ya kishetani wawe tayari wameshapata ponyo biidhnillahil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.